Habari ya wewe mtazamaji wa Abelvil TV the Island for Hot News ambaye umesubscribe. Kama hauja subscribe unaweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii na alama kengele itakayojitokeza. Leo niko na huyu hapa mnyama toka mbuga ya Tandale anayefahamika na anafanya vyema kazi zake za muziki ndani na nje ya Bongo. Aliwatani kwa jina la Diamond Platnumz au Simba. Diamond Platnumz ni msanii aliyetokea katika familia ya hali ya chini. Aliwahi eleza kwamba wimbo wake wa kwanza alirekodi kwa kutumia hela ambazo mama yake mzazi Bi Sandra aliuza pete ili yeye apate kipato cha kwenda kurekodi wimbo wake wa kwanza. Tanzania ilianza kumfahamu baada ya kuachia wimbo wake wa kwanza uliokuwa unaitwa Kamwambie na nyimbo nyingine nyingi sana zilizofanya poa kama Mawazo, Moyo Wangu na Nitarejea. Safari ya kutoka nje ya nchi ilianza rasmi baada ya kufanya korabo ya My Number One remix na mtu mzima Davido kutokea Nigeria na kumfanya Diamond Platnumz kufahamika Nigeria na mataifa mengine na kufungua njia za mafanikio, kupata maendeleo mengi ikiwemo kumiliki record label yake kwa jina la WCB Wasafi. Na aliamua kuwasimamia wasanii wenzake katika record label hiyo. Ikumbukwe Harmonize ni msanii ambaye ni zao la WCB, japo nau anamiliki Konde Gang, lakini asili yake ni WCB. Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darling na msanii mpya anaitwa Zuchu, hao wako chini ya WCB Wasafi, na wasanii hao kiukweli wanafanya poa sana katika industry ya muziki hapa Bongo na nje ya Bongo. That why Diamond Platnumz anastahili kuitwa rais wa WCB. Ila hayo sio habari. Habari ni kwamba rais wa WCB, I mean Diamond Platnumz, ameposti picha inaonyesha msimamo wa wasanii waliosikilizwa zaidi ndani ya wiki kwenye platform ya Boomplay Music TZ. Katika msimamo huo wasanii sita wanaongoza akiwemo msanii mpya wa kike Zuchu, Rayvanny, Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize pia Mbosso. Rais wa WCB Diamond Platnumz ameposti picha hiyo ya msimamo kwenye akaunti yake ya Instagram na pia amesindikiza picha hiyo kwa caption iliyozua gumzo kwa mashabiki kwa kuwa hawaelewi nini kimekusudiwa. Kama unavyoona hapo, Diamond alisindikiza kwa kuandika chini ya picha hiyo 1 2 3 4 5 Diamond Platnumz. Hii caption ilizua maswali mengi sana na kuacha watu njia panda. Ndugu mtazamaji, wewe una maoni gani? Unafikiri Diamond kaandika kwa sababu kuna wasanii watano wa kutoka katika record label yake, I mean zao la record label ya WCB Wasafi, akiwemo yeye mwenyewe, au nini amemaanisha? Tuandikie katika sehemu ya comment maoni yako. Pia kama ulikuwa unaangalia bila ya kusubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii na alama kengele itakayojitokeza. Asante.